Haleluya! Katika matukio kama haya huwa natamani, hata jioni ya leo natamani nione tabasamu la Mungu wangu, maana najua anatabasamu, anafurahi anavyotuona. Hebu kwa kutambua kwamba mbinguni wanatuangalia, hebu tunyoshe mikono juu tuwapungie namna hii kwa imani namna hii. Haleluya! Huwa nawaambia watu kule Arusha kwamba katika matukio kama haya malaika walioko zamu na wale wasioko zamu huwa wanapenda kuhudhuria mahali hapa. Haleluya! Kwa hiyo mahali hapa kumejaa malaika tele. Haleluya! Oh, najisikia kuimba.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe
Uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
wewe uketie juu Haleluya. Wewe ni niko ambaye ni iko milele ilopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu mtakatifu.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe
Ninakutamani, unitawale, ninakutamani Bwana, ninakutamani, unitawale, ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale, ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale, ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale, ninakutamani, ninakutamani, unitawale, ninakutamani, Roho Mtakatifu, ninakutamani, unitawale, ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale, ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale, ninakutamani, Baba, Baba, unitawale, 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 Baba unitawale, unitawale, Baba unitawale, Baba unitawale, unitawale, Baba unitawale, unitawale, Baba unitawale, Baba hai upo mahali hapa kwa ajili ya kuliponya kanisa lake. Kuna wengine mmeingia hapa mna magonjwa mwilini mwenu, mnauma viungo vya mwili, wengine mna matatizo ya ufahamu, wengine wao mnauma tumbo zenu, wengine mnauma katika mishipa ya damu, wengine mlipimwa na madaktari mkaambiwa haya magonjwa utakaa nayo kwa muda fulani. Kuna mambo mengi umeambiwa kwa habari ya matatizo ya afya yako, lakini uelewe pia Mungu anakwenda kuponya mioyo ya watu tangu ibada ya leo, anakwenda kutakasa mioyo ya watu na kuwaponya. Na kila aliyeingia mahali hapo matatizo la afya, hata kama ni afya la uzazi, tumbo lako la uzazi kuna matatizo, Mungu ni mkuu sana. Mwamini Bwana Yesu, na wakati tutakuwa tunaombea wagonjwa, wewe mwamini tu, unahitaji imani tu na kuamini kwamba anaweza Yehova Yawe, atakutakasa, atakuponya. Bwana Yesu nakutukuza, maana unastahili. Katika ibada hii nakushuhudia kwamba unakwenda kuliponya kanisa lako la mahali hapa na watu wote walioingia mahali hapa unakwenda kuwaponya katika ibada ya leo. Kuna wengine wana matatizo ya akili, kuna wengine wana matatizo ya ufahamu, kuna wengine wana matatizo ya mishipa ya damu, kuna wengine wana matatizo ya figo, kuna wengine matatizo ya uzazi, kuna wengine wana matatizo Jehova ya shinikizo la damu, kuna wengine mfalme wana matatizo katika masikio yao, wengine wana matatizo katika habari za uvimbe wa mwili, wengine wao wana matatizo mfalme katika ngozi ya mwili, wengine wana matatizo katika macho, wengine wana matatizo Jehova katika viungo mbalimbali vya mwili, na hata wengine wana matatizo ya rohoni. Katika ibada ya leo liponye kanisa lako na kuita Yesu tangu sasa uanze kuwagusa wagonjwa na kuwapa tumaini la uponyaji siku zote. Wape tumaini Jehova katika jina la Yesu. Wape tumaini mfalme kwamba ni siku ya uponyaji. Na mioyo iliyovunjika unakwenda kurejesha watu wako. Magonjwa ya rohoni utayaondoa na magonjwa ya mwili, na utaweka agano jipya na watu wako, kwa sababu unawapenda na kutukuza, na wewe ni Mungu. Ibarikiwe jina lako kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Thank you Jesus. Naenda kuzungumzia sehemu ya 4 ya mafuta ya kutiwa matakatifu, na nitazungumzia akida. Nilisema mafuta ya matakatifu kutoka kitabu cha Kutoka 30:22 hadi 25. Na naomba uwe makini sana kwenye ibada hii, maana nasikia utukufu uliopo siku ya leo ni tofauti na siku zote tulizoanza semina. Sasa kama alivyosema mchungaji, pia mwisho ni mzuri sana kuliko mwanzo. Sasa uwe makini sana kuelewa, maana mimi nasikia kuna utukufu mkubwa sana mahali hapa, na leo lazima Mungu aliponye kanisa lake kwa viwango vya juu sana, kwa sababu yeye ni Mungu. Nilisema mafuta ya kutiwa matakatifu yalikuwa na sehemu tano: manemane mbichi, mdalasini, kane. Sehemu ya tatu ilikuwa inaitwa kida. Kida kwa wanafunzi nilisema inaitwa acacia, S-A-I-A. Wanafunzi, kwa mti ambao unaitwa kida, katika lugha ya Kiingereza ni acacia. Sijui matamshi ya Tanzania, lakini sisi tunatamka acacia. Mti huu Ni mti wenye maua nao huwa na mbao ngumu sana nayo ya kudumu. Mti huu wa kesha au kida katika lugha ya Kiswahili una mbao ngumu sana, alafu maganda yake au inaitwa ngozi yake huwa inatoa harufu nzuri. Manake ukikata ile ngozi ya mti wa kida utakuta kwamba inatoa harufu nzuri, alafu ile ngozi huwa ni nzito, lakini pia mbao ya mti huu wa kida ni ngumu sana, na unaweza kutengeneza bidhaa za thamani ya mbao kutoka mti huu na zikadumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu mti wake huwa ni mgumu sana na ngozi yake inatoa harufu nzuri. Katika desturi za nchi ya Israel, mti huu ngozi zake zilitumiwa kuitengeneza dawa ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya uponyaji. Haleluya! Walichuna ngozi, na nilikwambia sio kuoteshwa ndoto au kwa njia ya mizimu. Wao desturi ya Israel ni taifa la Mungu na waliishi na Mungu sana. Sasa habari za uponyaji wa kawaida ilikuwa ni kawaida kwao. Sasa walichukua tu maganda ya ile mti wanaponda ponda, alafu wakitoa maji yake wakimpa mgonjwa, anapata uponyaji kwa haraka sana, na hutumika kama dawa katika nchi ya Israel. Nataka niseme kitu kimoja katika mafuta ya Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anashuka ndani ya maisha ya mtu yeyote ambaye anahitaji, kwa sababu Roho Mtakatifu lazima kuwe na uhitaji kwamba nahitaji kujazwa, nahitaji kufurika katika Roho Mtakatifu. Wakati mtu anakubali kutiwa mafuta ya Roho Mtakatifu, anaposhuka kiwango kipimo cha nne ambacho kinaitwa kida, Roho Mtakatifu huwa analeta uponyaji ndani ya maisha ya mtu. Haleluya. Kuna watu ambao wanaugua maisha ya kiroho. Ninaposema maisha ya kiroho, maana kuna watu ambao maisha yao ya ndani yana maumivu mengi sana, na wengine huenda walizaliwa katika ukoo usiomjua Mungu, hivyo wameishi katika hali ya kuharibikiwa tangu kuzaliwa, wamelelewa katika desturi za aina hiyo, wamefika watu wazima, lakini bado kuna matatizo ya maisha yao kutokuwa na uponyaji. Haleluya. Kuna wengine wamezaliwa na wakalelewa na baba, tuseme kama ni baba wa kambo, wengine wakalelewa na mama wa kambo, na wengine walikuwa ni mayatima, wamelelewa katika mazingira ya kukataliwa. Sasa unakuta mtu ameishi katika maisha ya ambayo utu wa ndani una maumivu mengi sana na utu wa ndani hauna amani. Sasa wakati Roho Mtakatifu anashuka juu ya mtu yeyote ambaye ana uhitaji huu, kitu cha kwanza anauleta uponyaji wa kiroho. Sema uponyaji wa kiroho. Manake anatenganisha nafsi yako na vifungo vya kiroho, na wakati huo anaweza kuondoa vifungo vilivyo ndani ya nafsi vya aina pengine kiburi, majivuno. Kunaweza kuwa na mtu ambaye anaishi na roho chafu ndani ya nafsi, dhamiri yake imeshaharibiwa. Anapokuja mbele za Mungu akimpokea Roho Mtakatifu, shughuli ya kwanza analeta uponyaji ndani ya maisha ya mtu. Haleluya. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza kumpokea Roho Mtakatifu ukaona analia sana. Haleluya. Analia sana na hawezi kufarijiwa na mtu hadi Mungu amsimamishe mwenyewe. Anasikia uchungu, lakini sio uchungu tu. Kuna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea ndani ambacho mwanadamu hawezi kukifahamu kwa kawaida, lakini mwingine atalia tu na atasikia kama kuna kitu kinatoka ndani yake. Haleluya. Akawa na furaha ambayo tangu kuzaliwa hajawahi kuwa nayo. Ameishi maisha magumu sana, pengine maisha ya umaskini, maisha ya namna yote yale, maisha ya kukataliwa, au ndoa yake tangu ameolewa, matatizo chungu nzima. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya maisha ya mtu kama huyu, katika mfumo wa kida, anakuja anauponya moyo wa mtu. Haleluya. Analeta ile hali ya unafuu kabisa, anakupa ile raha ya moyoni, anakusisitizia, anakupa ile tumaini. Sasa Roho Mtakatifu katika mfumo wa kida huwa anaponya moyo wa mtu. Pia anapoponya moyo wa mtu, manake ana uwezo pia wa kuleta uponyaji wa mwili. Sema uponyaji wa mwili. Haleluya. Pengine alikuwa na saratani, alikuwa na magonjwa ya damu, mpando wa damu au inaitwa pressure. Wengine wana shinikizo la moyo, wengine mishipa ya damu isiyo na matatizo, wengine wana uvimbe, wengine si masikio yana nini, wengine ngozi yake, wengine matatizo ya vizazi, Wengine wana matatizo ya figo, wengine mbavu, kiungo chochote kile. Sasa anapokuja Roho Mtakatifu ili umwabudu Mungu kwa amani. Haleluya. Ili umwendee Mungu kwa amani, maana kama huna uponyaji unaweza kushindwa kumwabudu Mungu. Haleluya. Sasa inafika mahali ambapo lazima auponye na mwili pia. Kama mwingine ana vidonda vya tumbo, mwingine ana matatizo sio ya figo, anakuponya, anaondoa ule uchungu. Anaweza kuumba figo mpya kama ilikuwa imeoza, imeharibika, kwa sababu ni muumbaji na alikuwepo tangu mwanzo. Anaweza kuondoa figo bila macho ya kuona. Haleluya. Akaweka figo nyingine. Anaweza kufika mahali pengine uligongwa ukiwa mdogo katika mwili wako na ukapata matatizo, na ili uweze kumwabudu Mungu huwezi kukaa katika hali ile. Anaposhuka Roho Mtakatifu katika mfumo huu wa akida, anakuja na kuponya na anaondoa yale magonjwa ili upate amani ya moyoni na pia amani ya mwili wako uweze kumwabudu Mungu aliyekuita. Haleluya. Ndio maana ulikuja hapa unasema sasa mimi sijaona watu wakiombewa wagonjwa. Tatizo sio kuombewa. Haleluya. Tatizo ni kumwamini Mungu anayeponya. Haleluya. Tatizo sio kuwekewa mikono na hata wekewa mtu mkono hapa. Ni kwamba mradi unaamini katika jina la Mungu kuna uponyaji. Katika hilo neno kuna uponyaji. Ukishaliamini, hata hapo tunazungumza kuna watu ambao hawataombewa mwisho wa ibada, maana watakuwa wameshapona kwa sababu wameamini, na kwa sababu wanamwamini mponyaji ndiye anawaponya, sio mhubiri anayeomba, lakini wale ambao wanaamini ameanza kuwaponya tayari. Kwa sababu kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kumponya mwanadamu katika majeraha ya maisha, majeraha ya ndoa, majeraha sio ya ujana. Wengine walipitia matatizo, wengine wakazalishwa hawajafika umri, sasa wanaishi matatizo, moyo umejaa mambo mengi na mwili pia una matatizo. Sasa anaposhuka Roho Mtakatifu, mtu huyo hawezi kumwabudu Mungu bila kubadilishwa. Lazima afikie mahali pa kumponya mtu kwanza, amtakase. Akishamponya mtu huyo atakuwa na amani ya kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Petro wa kwanza 5:6. Petro wa kwanza 5:6. Haleluya. Haleluya. Na nasikia kuna watu wameshaanza kuponywa na Mungu. Watu wapo ambao tayari Mungu ameanza kuwaponya. Nimesema Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6. Anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Nikueleze kitu kimoja. Huwezi kuokoka leo, wiki ijayo ukawa mhubiri wa mataifa. Ni makosa kiungu. Haleluya. Huwezi ukaanza kuimba leo, kesho unataka usikike na kila mtu ajue kwamba wewe ni mwimbaji. Bila shaka utapata ajali kubwa sana. Haleluya. Na hiyo ajali hautaisahau. Mtu akishaokolewa na kuitwa na Mungu ana muda wa kuandaliwa. Haleluya. Ana muda wa kuandaliwa na akae chini ya mafundisho, chini ya marekebisho na kuonywa, na wakati mwingine ikiwezekana na kupigwa fimbo. Haleluya. Ili mtu huyu arekebike, baada ya muda fulani atakuwa amehitimu katika utumishi wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa nasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, sio uliolegea, ulio hodari. Nikueleze jambo moja katika akida, Roho Mtakatifu hukuongoza katika unyenyekevu. Haleluya. Maana nikwambia hulka ya mwanadamu, anazaliwa na anataka akifanya jambo aonekane yeye. Haleluya. Anataka akifanya jambo asifiwe na watu. Anataka akifanya jambo watu wamwamini na kumwelewa hata kama amekosea. Hulka ya binadamu. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya maisha ya mtu huyu, anamfundisha mtu unyenyekevu. Mwambie mwenzako, anamfundisha mtu unyenyekevu. Mwambie mtu humuongoza katika unyenyekevu. Haleluya. Atakufanya uanze kuona wengine wote ni muhimu kuliko wewe. Tabia ya kwanza hiyo. Haleluya. Hata kama unahubiri sana, utakuwa unafika mahali unasikia kana kwamba wewe si mhubiri. Anasema Paulo mtume, mimi ni mdogo kati ya mitume wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Japo kwa ukiangalia injili yote, Paulo mtume amehubiri injili kuliko mitume wote. Ila anafika mara anasema mimi sikustahili hata kuitwa nani? Mtume. Anasema mimi ni mtume mdogo kati ya mitume wote wa nani? Wa Kristo. Roho Mtakatifu atakufanya unyenyekee mbele za mkono wa Mungu ulio hodari. Na baada ya kunyenyekea Wakati wa Bwana Mungu atakuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atapunguza zile mbio makasi, mbio za kasi, zile mbio nyingi katika huduma. Unajua mtu anaanza huduma anataka kesho asikike, kesho si yuko wapi, utasikia kidogo miguu ipo juu. Haleluya. Kwa sababu anakimbia sana, anataka ahubiri, aonekane haraka, ajulikane. Hivyo hivyo kidogo shetani anampiga kofi, anaanguka. Maana katika zile mbio anashindwa kumsikiliza nani? Mungu aliyemuita. Sasa Roho Mtakatifu anakutuliza, anafunga kwanza hapa, anakwambia kaa kwanza miaka miwili. Haleluya. Kaa chini ya mafundisho. Unaonekana unaweza kuhubiri, lakini kaa chini ya nini? Ya mafundisho. Sikiliza wahubiri, wasikilize wanaokutangulia, wasikilize wale waimbaji wengine. Anakufanya ukae chini katika mazingira ya kuyeyusha moyo wako. Haleluya. Akufinyange, akurudishe katika viwango ambavyo ukifika utasema ni Bwana amefanya, lakini si mimi nimefanya. Haleluya. Ataanza kufanya moyo wako kuwaza sana kuhusu watu wengine kuwa muhimu. Utawathamini wanaokutangulia, wachungaji wenzako, utawathamini washirika wenzako, utawathamini waimbaji wenzako, utawathamini waliokutangulia kwenye imani. Na hata kama ungekuwa na karama nzuri sana, utapenda kuwasikiliza wengine. Hatua za unyenyekevu. Unajua kuna watu ambao hawapendi kumsikiliza hata mwingine akihubiri. Haleluya. Kuna mtu ambaye hataki kusikia mwimbaji mwingine akifanya nini? Akiimba. Japo kuwa yeye ni mwimbaji kama mwenzake. Hataki kusikia mwingine akiimba. Yaani yeye anataka awe ndio yeye na ndio yeye kwenye ibada zote, kwenye kila kitu, mje saa 10, mje saa ngapi, ni yeye. Sasa ile roho inaweza kumfanya mtu akajihesabia haki, mwishowe shetani akamnyakua kutoka kwenye ufalme, akamuondoa. Asikiliza vizuri. Roho Mtakatifu humfanya mtu kunyenyekea na kushuka mbele za Mungu. Utawathamini watu wote unaowaona mbele zako kuwa ni muhimu kuliko wewe mwenyewe. Tabia ya Roho Mtakatifu hiyo. Haleluya. Atakufanya unyenyekee, uwatii viongozi wanaokutangulia. Atakufanya uwe msikivu, uwe na nafasi ya kuwasikia watu wanaokufundisha. Atakufanya ufike mahali ugundue kwamba hata kama nina huduma nahitaji matengenezo. Haleluya. Na katika ile tabia ya kutafuta kufahamu kama alivyokuwa anafanya Petro, bila shaka Mungu atakuinua wakati wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuitwa mwaka huu, huu ni mwaka 2013. Haleluya. Lakini ukaandaliwa miaka 20 hujafanya huduma. Haleluya. Sasa ukashangaa, hivi Mungu, miaka yote hii bado nipo chini tu, siwezi kufanya huduma. Mungu anasema wazi, nyenyekeni chini ya mkono hodari wa Mungu. Haleluya. Mnaponyenyekea mbele za Mungu, mwambie mwenzako katika wakati wake atakuinua. Haleluya. Haleluya. Natamani kwenda kuhubiri injili mataifa ya mbali, subiri wakati wako. Haleluya. Subiri matengenezo. Haleluya. Hata kama umeitwa unasikia unachemka kama mboga ambazo zimepikwa kwenye gesi, hebu jaribu kukaa.